Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, leo kabisa tumepata bahati nyingine tena kukutana katika kipindi chako cha Today Now, moja kati ya kipindi ambacho kina nafasi kubwa hususan katika selecting ya wasanii na kuendelea kupandisha level za wasanii wa hapa kwetu mjini Uvira. Hivyo kabisa leo itakuwa ni nafasi kubwa ambayo tumekwenda kuipata, ikiwa mimi ni mtangazaji wako Eric Nelson, lakini pia usikose kabisa kufuatilia mzigo huu hapa ambao tumekwenda kabisa kupata bahati ya kukutana na mtu mbadi sana kwenye kipindi cha Today Now. Lakini tunakuomba kitu kimoja, mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe, usikose kucomment, lakini pia na kushare kwa watu wengine. Cha kufanya tu wewe sogelea interview, alafu tafuta Today Now hususan kwenye TV Mwana Wekayo, utakwenda kutupata kama kawaida. Kitu tufanya bwana tuwe hapa leo ni kitu kikubwa ambacho tumefanya jitihada zetu tukazunguka huku na kule, tukaona hamna chochote cha kufanya, hata tutafute mtu mbadi ambaye angeweza kutuwezesha kwa kufanya Today Now iwe nguvu, iwe very very special for everybody ambao wanakuwa wanafuatilia Mwana Wekaya. Naam, kama unavyojua kabisa ni moja kati ya mtu mkubwa sana ambaye anaitwa Gavana, eh? Au Gavana, mara nyingi watu wanazana kumuita Alikas for real. Kama unavyoendelea kumsikiliza ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuipepesa bendera ya hapa kwetu mjini Uvira. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa tu, kama utakuwa unasogelea mic yako, sogelea basi na kamera yako ili uendelee kufuata kile kinachoendelea, ili upate kujua mabig story ambayo tumepata bahati kabisa kukutana na mwambo huyo ambaye anaitwa Gavana, ambaye watu wanamzoea sana kumuita Alikas for real, mzee wa kuwatoa. Labda naweza nikampatia nafasi moja kwa moja amuwaze kumuona hata vile alivyopendeza, kuanzia rasta, kofia, miwani, alafu anashikilia na maua, ni kitu kikubwa sana. Mjomba, karibu sana, karibu sana.
Asante nakwaje? Asante kabisa.
Labda mazingira vipi, unayonaje studio na mambo mengine kwako?
Na relax vya kutosha ise.
Okay,
Wow, nzuri kabisa inanivutia.
asante sana,
Hapa ndo kuna staili magavana kufika wana kuwasili kabisa eh.
asante sana. Mimi nilikuwa najifikiria vipi ambao naweza nikapata time ya kupiga story na huyu mwamba, lakini kaona isiwe issue. Acha kwanza niingie katika jitihada za kukutafuta wewe. Labda ulivyosikiliza una wito unaitwa kwenye Mwanaweka, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Okay, nimeepi kwanza kusema kuwa unajua hizi ni TV zetu na ni vyema zaidi kwa kujali wasanii na kwa kutafuta wasanii kwa sababu ni jitihada.
Ndio, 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 ndio,
Zingine sehemu kuwa na jitihada kama na hii hauwezi kaipata. Ni jambo kuwapa hongera sana na nilipata wito wenu na ingawaje nilikuwa na mambo mengi ya kufanza katika siku ya leo, lakini nikasema "Ah, acha niwasili kwanza."
ndio, ndio. Okay, ndio,
Yeah, mtu anayekuwaga anaitika wito kisha nakataa neno.
asante. Okay, hacha na sisi tuseme kwamba tunakukaribisha na ukaribishwe, kwa sababu hapa bwana, hii ni nyumba ya kila mtu, nyumba ya wasanii wote, nyumba ya watu wenye vipaji.
Yeah. Asante, asante. Okay.
Kwa hiyo tunakuwa mara nyingi tunakuwa tunajitahidi sana kuwa na collaboration na watu ambao wanakuwa wanapandisha kipaji na kuendelea kupeleka mji wetu wa Uvira kwa mbele.
Yeah. Kusonga.
Kikubwa ambacho kimefanya mimi tukutane na hapa bwana ni sasa hivi hatujui kinachoendelea.
Mm.
Alikas tulikuwa tunamfahamu enzi hizo, sio wa sasa.
Mhm. Mm.
Labda unaweza ukatuambia kitu gani hasa kinachokuweka unakuwa kimya, yani ile chereko chereko, panda shuka kwenye mamedia, zile fujo zako mitaani, mastaili kadha wa kadha.
Ah.
There is no anything.
Mm.
I don't know what happened. Sijui kitu gani kilichotokea mpaka uwe kimya kiasi hicho baba.
So ni mambo mengi zaidi. Kwanza kuna shughuli kwanza za maisha ambazo zimesababisha nisionekani.
Ndio.
Yaani huu mwaka wa 2024 ya umenikuta niko safari kabisa, ya nina miezi 3 siko hapa Uvira, na ndio maana kale ka ukimya fulani, lakini nimesharudi.
Ndio. Okay. Ndio.
Aoni mimi kurudi kabisa na mji unachangamka.
Ndio. Lakini una roho mbaya.
E, gavana amewasili kabisa. Ipi tena ipi?
Una roho mbaya sana. Kwa sababu haiwezi wezekana utoke town ushinde hata kuambia maluatani ambao wako hapa.
Ah.
Ha? Ungetoka basi, ungetuambia basi hata bye bye tunaenda sehemu fulani.
Sijawalika wala mimi ndawalika kwenye ofisi yangu ya government, mnakuja bana.
Okay.
Najua sina kama na wiki 2 hivi unusu tu hivi.
Naam.
Eh, mwe msijali kabisa.
Okay.
Tutafanya kama sisi Mungu akibless. Yep.
Governor, hem tuambie unakwamia wapi katika sekta ya muziki?
Naam. Sijakwama mimi.
Okay.
Mimi niko ready tena niko fit tena vizuri sana.
Tunasema unakwama kwa sababu kutokana na nini? Kwa sababu toka mwaka 2024 tulivyoanza huko very quiet.
Mm. Ah. Mm.
Hakuna chochote kinachoendelea kuhusu wewe. Hakuna zile chereko kama nilivyokuambia za kwenda kwenye mamedia, hakuna ngoma mpya, hakuna hata habari yote ya mshtuo kwenye mitandao ya kijamii ikiwa Instagram, Facebook na mambo mengine, hakuna chochote.
Ah, okay. Mm.
Na that is why Tumesema kwamba uko kimya sana kwa sababu 2024 imeanza, wenzio sasa hivi wameshakuwa na hit song, wameshakuwa na takriban hata nyimbo tatu nne, lakini bado wewe hatujapokea material na tumekuzoea sana, kila mwanzo wa mwaka lazima uwe na material.
Naachia. Sio hivyo kama gisi unavyowazia.
Okay.
Unajua siku zote nakwambia mwenda pole ajikwai na mazuri yatakiwa haraka.
Ndio. Okay.
Mimi ni msanii ambaye najijua na mimi ni msanii ambaye najua kipi ambacho nachokitumia katika sekta yangu ya muziki, katika plan yangu.
Okay. Ndio. Ndio.
So nina uwezo wa kukaa kimya mimi kwanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tisa, haiza hadi mwezi wa 11, lakini kiachia material ninachukua nafasi ambayo iko sahihi, maana uwezo ule ninayo.
Ndio. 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 Okay. Okay.
Mimi niko labda kwa gisi Mungu aliyenipa nafasi ese, labda niko tofauti kidogo na wenzangu.
Ndio. Okay.
Kuna wenzangu ambao wanafanya kazi unakuja kujikuta wanacheta material tatu nne tano, ndio wanakuja huyu jamaa anajitosha hit song moja ama mbili ndio anajipush push nini, unaona?
Ndio. Ndio.
Lakini mimi najua uwezo wangu na niko kimya, lakini sio kimya kivile, ila huu ni mwaka wa burudani na faidi.
Okay.
Mwaka wa burudani.
Gavana mtumbadi sana, zinakukubali sana.
Naam. Sana ise.
Sema nini?
Ni
Unajua ulisema ulitoa msamiati wa kusema kwamba mwenda pole hajikwai.
Yapo.
Kumbuka kama kuna wadogo zako ambao wanakuja kwa kasi kubwa sana, ambao hawalali. Sawa? Sasa huko unakuendelea kwenda pole na kuna wenzio ambao wanakuja kwa mwendo kasi. Uishi kabisa ile sehemu yako ya ugavana mtu anaweza akaichukua kwa sababu hauna material mpya.
Simu yangu ishashindikana.
Sasa unadhani mashabiki zako kama upo kimya watakupokeaje?
Simu yangu washanizoea wale kwanza wana confidence kubwa sana. Kwanza sasa wakikusikia watasema huyu jamaa anamnani gavana kweli.
Ndio. Okay.
Lakini wako serious na wananijua na wananiamini zaidi. Kwa hiyo wanajua kuwa brother huyu jinsi wamesikia kwa mimi nimefika hapa, wote wanachangamka.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Na usishangae wiki hii kabisa tunatengeneza kitu fulani, ile itakuwa ni surprise.
Okay.
Mimi siko ule msanii wa maadi tu. Mimi ndafanya hivi, ndavuka Bujumbura, sijui ndanunua gari, sijui mimi kabisa management imenipangilia hivi hivi.
Ndio.
Mimi ni msanii wa matendo, napokaa kimya kisha nakuja kutenda, ndio nawapatia sa plan yangu.
Okay. Ndio. Naam.
Mimi naandaa hivi, najipanga hivi, ability yangu saizi iko hivi, na unakuja kujikuta kabisa niko sahihi katika msimamo wa kazi, na mpaka sasa niko sahihi tu katika msimamo wa kazi.
Ndio.
Kwa jinsi unavyoniona kwanza sahihi, wewe weka room fridge kabisa.
Turudie kidogo. Ndio. Okay. Turudie kwanza siku mbili tatu ambazo ulikuwa upo hapa mjini Uvira. Ulikuwa uko kwenye mji wa Goma kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule.
Ya Congo, yeah.
Kule nafikiri ulikuwepo kule, lakini hakutuonesha picha yoyote, labda ulikutana na wasanii ambao labda mlipanga kufanya material, labda hauna chochote ambacho ulichokifanya, labda tuangalie changamoto za kule ulizionaje mpaka ukarudi hakufanya kitu chochote na msanii wa kule, wala hatukuona kitu chochote ambacho kinahusiana na kuona labda umefika sehemu lazima ungefanya kitu kama cha kutambulisha mziki wa Uvira vile.
Kusema kweli, kwanza sikuenda katika issue za music.
Ndio.
Nilienda mu jet private yangu tu ya maisha.
Okay.
Na nilikuja kujikuta hivyo vitu vinanisibu sana.
Ndio.
Lakini unajua wakati mtu ni msanii, mtu wakati yuko msanii, hawezi kosa kutembelea wenzake wasanii.
Ndio. Ndio.
Nimekuja na material.
Ndio.
Nimekuja na rekodi single hii, single moja ambayo inaitwa Tabia Onabusu.
Taja tabia unabusu.
Tabia Onabusu Kibembe, yani ina maana abiombi hasira.
Okay.
Bia ona hekima, hekima, bia ona hekima inaomba nini?
Tabia unabusu.
Inaomba hekima.
Ndio.
Ni material nimekuja nayo kwa sababu siwezi nikakaa miezi mitatu bila hata yani, ingawaje kweli nilikuwa busy sana na shughuli ya maisha, najishughulisha kivile, lakini siwezi kufanya miezi mitatu tu bila kwenda kufanya kazi.
Okay.
Na isitoshi kuhusu wale wasanii wa kule, tushafanya nao kazi sana, wasanii wengi hapa hivi.
Tunazungumza kwa wakati ambao ulikuwa safari.
Nasikia.
Hatuchukue back in the days.
Yep.
Tunasema actually wakati ulikuwa kule. Hata kama ulikuwa kwenye mambo yako ya private, lakini you must do something there kwa ku appreciate mziki wa Uvira, kwa sababu ulikuwa kule kuna wasanii kibao ambao wanafanya vizuri. Sisi tulitegemea kama makronika wa mambo ya music mjini Uvira, tulitegemea labda ulivyokuwa uko kule utatuletea kitu bora zaidi au utatuonesha ubora zaidi ambao ulikwenda kufanya kule. Maybe unaweza kuwa ulikutana na wasanii ambao ulikutana nao kule ukasema hapo ufanye collaboration nao, lakini till you return back here there is no anything maybe ambayo ulituonesha.
Yep. Ubora upo.
Ndio.
Ubora upo na ndio nimekwambia nimekuja na material na mtaona ubora wao, si ndio?
Umekuja na material, lakini material haujashirikisha mtu yoyote.
Yep. Sijaiachia. Okay. Mimi mwenyewe kwa maslahi. Kwa sababu ni mwaka jana hapa hivi najua nimefanya na Master Bishop.
Ndio. Okay.
Haikuwa tena budi tena mimi niende tena Goma tena nifanye tena, sikuenda na ile plan yani kwa kifupi.
Lakini unatangaza mziki wa Uvira, unatangaza?
Eh. Ah, walijua kubwa wangu mimi nilipofika tu najua gavana amewasili kweli, wasanii wengi wakaja tukaonana na hadi nimefika studio nikafanya kazi.
Ndio.
Nilikuwa nikishiriki na wasanii, tukakutana studio wasanii wengi pale tunajadili nini hivi na hivi, so unaona. Mimi sio msanii wa kulewa sifa. Unaona? Kwa sababu nilikuwepo pale picha na nini, hapana. Zile shobo sinaga. Mimi na shobo za kazi zangu maslahi na nina shobo za kazi zangu kibinafsi kutokana na maisha kama jinsi ilivyo nisukuma mimi nifike pale mji wa Goma.
Ndio.
Yep.
Na baada ya kufika kwenye mji wa Goma, wasanii wangapi ambao baada ya waliokufahamu na wanaojua kazi zako ambao ulitegemea labda au walitegemea unaweza ukafanya nao collab, ambao labda walikuja wakakurequest wewe mfanye collab, kitu ambacho labda ulikuwa una utayari?
Kusema kweli, kitu cha kwanza mimi nilikuwa busy.
Ndio.
Na nilifikaga studio ilikuwa ni mara pili. Nimefika studio. Wakati nimefika studio nikakutana na wasanii wa moja, ila sikutana na wale wasanii wakubwa kama vile Master Bishop ambaye nilifanya naye collab, ama nikutana na wale wengine wa VKYM, sikutana nao.
Ndio. Okay. Ndio.
Sio sema uongo eti nimekutana nao hapa, sijakutana nao. Sasa ilikuwa tuna wengine wasanii tukatambulisha pale, tunajua wasanii ni wengi baba.
Ndio. Ndio.
Hata hapa katika mji wetu kabla yetu sisi kuna wengine na wengine na wengine.
Ndio.
Ni kama vile mgeni anaweza katoka huko hivi anafika hapa, hawezi kaniona mimi gavana, lakini amekutana na mwingine msanii wakajadili katika hali kama na hiyo.
Ndio. Okay.
Oh.
Lakini hakuna chochote ambacho mlichojadili kuhusiana na mambo ya music.
Hatuwezi kwanza tukaongelea. Ni kama gisi wewe si mtangazaji.
Ndio.
Utoke usafiri uende sote Bujumbura, Kenya, Tanzania.
Ndio.
Je, una uhakika kabisa unaweza kufika sehemu bila unaona wenzako watangazaji na mkaongelea kuhusu music, kuhusu kazi yenu?
Okay, you know what I'm saying here, it just unajua, you know what I'm saying, it just ukiongea na mtu labda kuna kitu ambacho unahitaji mkifanye.
Ni kawaida. Oh.
Mimi ninachokizungumza it means nataka kuzungumza kwamba hakuna chochote mlichokizungumza kuhusu kufanya kazi kwa pamoja au kufanya collab.
No, sorry, no comments.
Ndio.
Sawa? Plani yangu mimi siwezi nikaiongelea saa hizi. Mimi nasubiria mambo ya hivi, ndio nawaambia sasa hivi ni mimi unajua kipindi kile nikaaga kimya nini.
Okay.
So sikupenda kujifungua zaidi.
Okay.
Lakini ile matunda sasa mimi kwenda hivi na kurudi ndo haya hapa sasa, wenyewe mnaanza jipakulia tu na kuenjoy vya kutosha.
Ndio. Anaitwa Governor, mtu mbadi sana.
Yep.
Oya, unajua hakuna kitu kikubwa ambacho mimi nakifurahia baada ya kuona mwana wekaya imefanya kuona mwamba amewasili mjini Uvira, Governor. Pale pale tukatuma mwaliko mara ti ukaja ukadondoka.
Gouverneur de tous les gouverneurs. No, yeah.
Ni kitu ambacho kibinafsi nimekifurahia sana na nimekipenda kwa sababu kuna wasanii wengine anaweza kuwa hayupo hapa, lakini ile kurudi media zinamtafuta, bwana njoo tufanye, anakuambia bwana niko busy, kuna mambo fulani ama kitu kama hicho, lakini wewe umekubali na ukaja, au ukaja.
Oh, yeah. Wito yani.
Naam, hata tuzungumze basi kuhusu mambo ya Uvira. Tayari upo Uvira.
Yep.
Vipi mapokezi yako, mashabiki zako? Je, wameshajua kwamba umewasili au ndo kwanza unajificha ficha yale?
Yeah, wanajua.
Okay.
Wanajua na nimeshukuru kuna baadhi ya wenzangu wasanii walikuja wakanitembelea, walivyosikia nilivyokuja. Mbo nimehappy zaidi. Ile upendo ukiendelea, muziki kabisa utafika mbali.
Ndio. Okay.
Walivyosikia gavana amewasili, acha tukamsalimie.
Ndio.
Wanalipa nauli wananikuta hadi Zone City huko.
Okay.
Nyumbani kwangu wanakuja asubuhi, salamu salamu nini, wauliza habari yangu, afya, sijui tunaendeleaje, nilipotoka kama gisi ulivyonioji.
Ndio. Ndio.
Yeah, tukaongea kabisa vya kutosha baadhi ya wasanii kabisa. Na sio mmoja hata.
Okay. Naam. Kwa wakati huu let us talk about music. Ushafika Uvira, mashabiki wamesha kupokea. Okay. Sasa hivi tuambie vipi kuhusu muziki
Muziki uko poa.
kwa mwaka 2024? Kwa sababu hauna material mpya tofauti na material ambayo umekuja na idondosha kule.
Muziki uko poa.
Hauna kitu kipya.
Nina surprise ndio.
Hem, tuambie.
Nina surprise.
Tuambie. Ni surprise.
Nina surprise.
Lakini tuambie basi kwa mwaka 2024 inakuwaje baba?
Plani ni kubwa zaidi na Mungu akibless kweli muziki wetu tutaijengea mazingira ambayo iko sahihi.
Sababu unajua kuna nyimbo, kuna video, lakini pia kuna show. Sasa sijui kwa vyote hivyo uandaji uko vipi?
Plani ni kubwa zaidi. Sawa, plani ya kwanza ni mimi kwanza achia material.
Ndio.
Plani ya pili ni kuingia location.
Okay.
Plani ya tatu ni kufikiria kuhusu concert.
Okay.
Yep. Sasa ile itadepend na kutokana na jinsi biashara inafanya nini, inaruhusu. Ndio ile concert itakuja sasa.
Ndio.
Lakini kama biashara haijaruhusu, basi concert inaweza kukaa kando, tunafuata tu material material material.
Okay.
Hata kwa ni mafetefete hapa vitu tunachomeka kabisa na kila kitu kinajipa tu.
Okay.
Eh.
Unajua kuna baadhi ya watu ambao kipindi msanii wa Tanzania amefika hapa ambaye ni Stamina, watu walitegemea sana kuona performance yako, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanakuwa wanajitahidi kufanya vizuri kwenye jukwaa mojawapo ni wewe.
Stamina. Umiliki kabisa.
Umeona eh?
Eh.
Sasa pale watu walijaribu kukuangalia angalia, hawakukuona.
Wapi huyu jamaa? Hayupo hata. Yeah.
Kwa hiyo tumefurahi sana sana kwa wakati huu kwa sababu tunajua kazi zako unazozifanya.
Okay.
Tunajua sana sana sana. Lakini tukiwa pale pale ambako tunataka kutujua kwa mwaka huu, najua kuna show, umeona eh? Kuna nyimbo mpya, kuna video. Okay, hatujui kwa wakati huu utatuambia kitu gani haswa.
Kuna video, kuna wimbo mpya na nini? Na show.
Kuna video, kuna nyimbo mpya, lakini pia kuna show.
Na show. Oh.
Sasa hatujui kama kwa yote hayo, wakati ukiona wadogo zako tayari wameshaenda sana, wameshatoa nyimbo nyingi, lakini bado wewe hatujaona yale yako bado.
So, kuhusu show, kuhusu nyimbo, kuhusu video, kwanza video ndio na nani, nyimbo kwanza ndio inaanza.
Ndio.
Baada ya nyimbo kufaa vizuri natengeneza mazingira mazuri, ndio mtu anakamata sasa swala ya kufanya nini na kutengeneza concerts.
Okay. Okay.
Yep.
Vipi, una uhakika kabisa concert kwa mwaka huu tutaipata?
Uhakika utakuwepo kutokana na gisi biashara itatembea.
Okay.
Yeah.
Naam, naam. Sasa hivi bwana gavana, wewe ni mkorofi sana wewe.
Sio mkorofi.
Gavana, wewe ni kwa sababu ya nini?
Niko sahihi.
Wewe ni mkorofi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini?
Ai, niko sahihi.
Umeshatuaidia hapa.
Eh.
Umeona? Umeshatuaidia.
Oh.
Usisahau kama kuna mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana. Na kipindi chote hiki ulikuwa uko kimya, lazima uje na kishindo kikubwa.
Tena tena na tena tena. Yep.
Sawa sawa. Ona kama hivi.
Yep.
Gumzo ambayo inatapakaa mtandaoni, hata mitaani, hata kwenye mabango ya Facebook ni kwamba sasa hivi Alikas hayupo. Alikas amekimbia baada ya kufanya ukorofi na King Knife. Sasa tuambie, kweli umekimbia sasa hivi ndio unakuja najipanga au tusubirie ngumi itapigwa siku gani?
Wewe unaniona sasa.
Ndio.
Sambaya nakimbia ataonekana? Kwani wewe unaniona sasa?
Unaenda kujipanga.
Kujipanga aje sasa? Eh? Ni kama vile nani Chef Daveni.
Okay.
Eh? Anaangaje kesi na nani? Na meya wa muji.
Ndio.
Je, unakubalika hiyo kesi kweli nani anaweza kaiamua?
Okay.
Ama anaweza ule Chef Daveni atapata nafasi kweli kubwa kwa nani? Kwa meya wa muji?
Unajua pale usisahau, wewe ni governor, yeye ni mfalme Kisu.
Eh.
Sawa sawa.
Yep.
Sasa hapa kuna governor, hapa kuna mfalme Kisu. Wewe ni governor, yeye ni mfalme.
Ana nguvu ya kukimbiza gavana. Ana nguvu ya kukimbiza gavana.
Si ndio? Tuambie.
Ana nguvu ya kukimbiza gavana.
Tuambie Alikas, tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka wakati nyinyi mlikuwa watu ambao mlikuwa mnashirikiana sana. Hata kwetu tuliwazi kuliona kwenye mashow kibao, kwenye maawadi tulikuwa tunawaona.
I say God.
Lakini sasa mambo yalikuja kutokea kwamba mambo hayaendi tena. Umeona? Tunashindwa kuelewa kitu gani. Mimi mwenyewe nilivyosikia hizo habari nikaenda kutafuta sana kwenye simu.
Jirudie kwanza.
Ndio.
Mbele ya koji gavana unatakiwa unajirudia kwanza bro.
Okay.
Ile kusema eti gavana eti amekimbia afu anakuja kujipanga. Jirudie.
Kwa sababu hukuonekana.
Sikuonekana kivipi na mimi huyu?
Sawa, umesharudi. Uko katika, tunataka tujue sasa na mashabiki ambao wanakufuatilia. Naam.
Unaongelea kutokana na kisi mimi nilikuwa safari, sikuwepo katika mji wa Uvira, aidha hapa hapa mimi nakuja.
Mimi sio kwamba mimi ndio nakuzungumzia haya. Mashabiki walizungumza kwa sababu taharuki imetokea baada ya fujo wewe na King Knife kutokea. Kwa cha kufanya wewe sasa ni kuambia mashabiki, sikiliza, mashabiki wa King Knife na mashabiki zako, waambie bwana ilikuwa hivi hivi hivi.
Mimi na nani? Mimi na nani fujo? My God.
Kwa mimi nilikuwa naenda kihivi kwa sababu unajua wewe una mashabiki zako. Knife naye ana mashabiki zake. Mashabiki wa Knife hawatakuzungumza wewe mazuri, au sio? Kama tunavyojua muziki wetu wa Uvira. Lakini pia mashabiki zako watazungumza Nike vizuri. Kwa ndo tunataka utuweke wazi hapa tupate kujua.
Mimi sina fujo na msanii wote.
Okay?
Yeah, bali mimi nimeazibu msanii kama vile gavana. Sina fujo na msanii wote. Na sijafanya fujo na msanii wote. Yaani wale ambao wanafaa vile ni kutaka kunichafua tu, lakini sina fujo na msanii wote kwa sababu ukubwa wangu na uwezo wangu mimi haiko ya kufanya fujo.
Ndio.
Mimi ni gavana. Si ndio?
Na hii ni mfalme.
Na mimi napaswa niwe mfano na niko exemplaire.
Mimi sikuwa kupurukushana, sijui nilete huku nirudi huku, hapana. Ile neno mimi kwangu waingia akili, no comments.
Governor.
Mimi ni mtu wa, mimi nimeazibu njoo.
Governor, unajua hapo uko kwenye interview na mashabiki zako lazima wajue kile ambacho lazima uwaweke wazi.
Naam. Yep. Wananifuatilia.
Tuambie kitu gani hasa ambacho kiliendelea mpaka ukafikia kumwadhibu msanii? Labda kuna kitu gani ambacho kimetokea, labda ana kitu gani ambacho alikufanyia wewe ukachukua ugavana wako ukaanza kumwadhibu? Ndio tunataka utuambie bwana, ilikuwa hivi tupate kujua wote.
Kaka mtangazaji, natakiwa ufunguke kwa sababu ni mtangazaji, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na habari zote uko sahihi, si ndio?
Ndio.
We funguka, mimi ndakujibu. Sio eti mimi njoo niseme eti sijui hivi na hivi. Ah ah, funguka baba, funguka, jisikie huru, ndakujibu ni kwa ajili yako.
Jamani, sikiliza.
Kwa gisi wewe unavyojua habari na kwa gisi ulivyosikia, ndio ufunguke tu basi, mimi ndakuwa niko tayari kukujibu.
Mimi sikiliza, mimi sitaki nizungumze mambo ambayo nimeyasikia. Nataka nizungumze mambo kwa sababu niko na mtu live ambaye lazima angetuweka wazi.
Shit.
Ushaona, we ni msanii na tumewazoea sana nyinyi wasanii kuwa kwenye ushirikiano, hata kama kuna zile bifu za hapa na pale, lakini tumeshawazoea kwamba mko watu ambao mko kwenye ushirikiano, lakini kumetokea taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikas hayupo na yeye na King Knife hawapo sawa kabisa, na hili ndo habari ya mjini kwa sasa.
Sipo kivipi? Nini ambayo inasababisha mimi nisiwepo? Ndio ufunguke.
Sasa mimi sitaki kuzungumza kwamba nini ambacho wewe haupo kwa sababu ya nini, kwa sababu wewe ulikuwa labda kibiashara, ulikuwa labda kimambo yako private, lakini mimi nataka nikupatie tafsiri ya mashabiki waliokuwa nakizungumza.
Si mimi huyu.
Umeona hivi, kama mtu anaposti kitu kwenye mtandao wa Facebook, nani ndo anakuwaga anamwambia anaposti kwa kuchafua mtu?
Samani hivi hivi una habari siku ngapi mimi niko hapa tokea nitokea safari?
Mimi sitaki kujua kama una siku ngapi, lakini furaha yangu ni pale ambako utakuja kutuweka sisi vyombo vya habari kusoma bwana
Na hizo habari zimekuja kabla mimi sijarudi Uvira, aidha kabla mimi niko kule ndio hizo habari kasema eti Alikas anakimbia.
hizo habari hizi habari sisi zinatapakaa kwamba we na King Knife hamko sawa.
Siku hizi ama kabla mimi sijaja hapa, gavana hajawasili Uvira.
Mimi sitosema kwamba ni siku hizi au haujaja kwa sababu ya nini. Mimi sikujua siku ambayo umewasili hapa. Umeona? Kwa sababu hata hivyo tuliwahi kuita King Knife kwenye tuliwahi kuita King Knife kwenye kipindi cha Night Kali.
Oh.
Lakini baada ya pale akaona nimeposti picha ya mtu ambaye anakuwaga karibu yako, akaniambia bro, sitakuja kwenye kipindi. Ushaona, akamwambia nimeona ushaposti picha ya mtu ambaye hatupo sawa naye. Mimi nikamwambia sasa hiyo ndio story nataka tuizungumzie hapa. Akaniambia basi nitakupatia muda tutakuja kuzungumzia nao pale. Sasa mimi ndo nimevuta picha sasa. Niko na Alikas hapa ambaye ni mtu wetu wa nguvu, ni governor ambaye anausindikiza mziki wa Uvira.
Naam.
Na lazima utuambie kitu gani acha ambacho kinachoendelea. Wewe ulimwadhibu msanii King Knife kwa sababu ya kitu gani ambacho amekifanya?
Amekosa, ni mkosefu wa adabu. Ya, ni mkosefu wa adabu na pili ajijui, ajui nafasi yake na ajui nini ambacho kafanya katika hii industry ya music.
Okay.
Sasa amekosea adabu government na government ikamwadhibu.
Ndio.
Na kama tuko saizi tuko hivyo, nenda rudi, ni hiyo adhabu.
Okay. Ina maana hiyo adhabu ndio imefanya sasa hivi mnafika mpaka kwenye vyombo vya dola, polisi na mambo mengine ambayo yanaendelea, yashafika mpaka kwenye vyombo vya sheria.
Na depend sasa. Unajua wakati mtu ana mafikira, yani ana mafikiria, ana fikra yoyote ile ya kusema kwa anataka ajisogeza aje, maisha yake itakuwaje, maisha yake itakuwaje, eh?
Ndio. Ndio.
Yule mtu kwa kumwelewa ni vitu vigumu zaidi.
Okay.
Yaani anakuwa ni mtu ambaye kila anachokifikiria tu hapa naacha nikifanza.
Ndio.
Anasahau kuwa kile kitu kinaweza kumletea madhara kesho.
Ndio.
Unasahau kuwa kile kitu kinaweza kukuletea, kinaweza kudhalilisha kesho. Unasahau kuwa kile kitu kina, yani sijui ni kwa DC aje.
Ndio.
Sasa mimi nitakuwa tu mfupi, sitaongea mengi zaidi. Kama kisi ulivyojua na kama kisi unavyoelewa, okay, hayo mambo yaende, kwa sababu mimi sikuja kwa kuzungumzia mtu, nimekuja kuzungumzia nani yangu ya nani ya kazi zangu.
Governor, unajua nikwambie, haya mambo yanahitaji hasira. Umeona?
Mimi sina jazba.
Tunakuzoea kama governor kwa sababu media huzungumzia kile kitu ambacho kina trend.
Mimi sina jazba, kwanza niko simple. Yeah.
Ushaona? Kile kitu ambacho kina trend, na hasa sasa ukiwa wewe ni maarufu msanii, lazima hata uwe nani watakuzungumzia baba. Na hilo hauwezi ukalikwepa. Unaona? Maana mimi kuja hapa, kuna wale ambao watakuona kwenye interview. Watahitaji wakuone nao wakuulize haya haya mambo. Ushaona? Kwa hiyo sasa ni vizuri wewe kama utakuwa huko mvumilivu na kuweka uwazi watu wajue, kwa sababu kila mtu atajiproud kwa upande wake.
So,
Umeona? King Knife naye huenda akasema kwamba anakuadhibu wewe. Kwa mliadhibiana nyinyi wote wawili.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu ambacho lazima kingetakiwa tuzungumzie hapa, kwa nini mambo hayo msiyamalize kama familia, mshapeleka mpaka kwenye polisi, governor?
Chef d'avenue akazibu nani? Ah, I see. Mimi sijapeleka kwenye polisi. Sasa hizi ndio niko nahitaji sana sana mimi nipeleke, nishtaki sasa. Ya, tuendeleze kwa sababu mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Kulitafuta.
Sasa yeye alianzisha, kwani mimi nafanyeje sasa?
Okay.
Yani polisi na mimi nishakatale mimi sasa ndio kwenye polisi.
Ndio.
Natakiwa tutoke la polisi, twende kwa parquet, ndio sehemu ya government.
Okay.
Mimi nafanya sambia ku parquet. Sasa kwani angejiami yeye angechukua mara moja nataka ku parquet, pale poa. Sasa pale polisi ni kama vile anitendee haki.
Naam.
Azogeze kesi ku parquet, na kama yeye hatazogeza kesi, mimi kesi iko nakuja pale ku parquet.
Ndio.
Kisha tunamalizia sasa, wale ndio watatuamulia, after pale basi tunamaliza issue.
Governor, hivyo ulianza mziki mwaka gani?
Mimi muziki kitambo na vizaka vikakuja man.
Ndio tunataka tujue mwaka. Mwaka gani ulianza mziki?
Kitambo hadi saa hizi.
Mwaka nataka kujua hususan mwaka ambao wewe umeanza mziki.
Nilianza mwaka 2009, tukaingia na 10 na 11 na 12, nikabatika kuingia kwenye studio mwaka 2013.
Okay.
2013 ndio nikaingia studio ya mara ya kwanza mimi.
Safi sana. Hapo hapo. Sasa kwa nini si mdogo wako yule ambaye ameanza mziki juzi juzi jamani, unataka umpeleke wapi?
Sa mdogo mwenyewe ajikubali, atajikubali aje?
Governor, na wewe unataka kupeleka mdogo wako wapi jamani?
Yeye ajikubali, yeye iko sahihi, yeye iko sahihi, sijui na nini, eh?
Governor. Governor. Kama sisi tunachojua kwamba siku zote mtu mmoja.
Unajua kwamba aliniambia kwa alinipatia 18 heures, eh?
Ndio.
Kabla yani mimi sijafanya kile yeye anachokitaka, yeye anachokihitaji.
Ndio.
Ananipoteza Uvira. Tujika ni kidnapping, kama atanipigisha, kata afanye aje, kama ni sumu, kama ni visu. Ndio mimi sijajua mpaka pale. Hadi sasa nilikuwa nasubiria nipotee. Sijapotezwa jamani.
Ndio.
Ndio nilikuwa nasubiria tu.
Anyway.
Mkisikia gavana wamemnani, ujue kabisa wamempoteza kabisa, kwa sababu mimi ndiye promoter wa kesi.
Ndio. Governor, let me tell you something. We are so proud of you.
Yeah.
Na Uvira inaendelea kujivunia kwa ajili yako kutokana na vile unavyofanya. Lakini sio tu kwa upande wako, lakini pia hata Mr. King Knife, respect to him, naye tunaendelea kujiproud kutokana na kazi yake anazozifanya. Lakini you are like family. Kwa nini haya mambo msiyabebe kitaratibu kwa taasisi ya music hapa mjini Uvira mpaka mnaanza pelekana kwenye vyombo vya dola, mnaenda shitakana, anakuambia kwamba atakupoteza masaa 28, sijui na unataka kumpeleka vipi? Mnadhani mziki wetu wa Uvira utaenda wapi?
Unajua mtoto anapokosa, unapomkaripia turi ya kwanza, anaona ile kosa yake haiko sahihi. Unamkaripia turi ya pili, yeye anaona tu kosa yake, ndio vyake tu, kwani nikaripia, lakini anifanyia kitu. Chukua bakora, tandika yeye. Basi mara moja tu utaona kumbe nimefanya kosa na anajirudia mara moja na ananyoka. Lakini unapoongea tu na basi mbona inaisha hapo. Da da da.
Lakini usisahau kama kuna kupoteza hela kule baba.
Ni hela ndio inazungumuza. Leta, leta. Sasa ukijami katika nani? Kesi. Walele pesa. Wako pale ni kama vile vitoto vya ndege vinapanua kinywa hivi, si ndio eh? Chakula inakuja inadondokea tu hapa. Wao ni hivi tu, wanategaga hivi leta, nawaletea. Sasa pale vile tunatia tu basi, vya kuharibika viharibike kwa sababu haeleweki.
Okay.
Unaona?
Governor, mtu mbadi sana.
Haeleweki.
Ndio.
Mimi nimejaribu kumtia chini kabla haya yote yatokee, nampa shauri, kijana wangu, wewe ni kijana wangu tena, karibu sana, ni hapa hivi.
Ndio. Ndio.
Tulia. Issue ni hivi na hivi, naifanya tu hivi.
Ndio.
Lakini kama vile anagaili government.
Okay.
Unagaili, unazalawe, sio mbaya. Nikakaa kimya. Nikaona management yake, nikaipa issue. Maana basi tulia tu. Sio mbaya bro, tulia tu. Wanakaa kimya. Kwani mimi nitembelee mpango yao? Haiwezekani.
Ndio.
Kwani mimi na mipango nyingi. Shabiki sasa wanaidai vitu vingi zaidi. Saa hizi hata mwenyewe kwanza brother, vipi mbona material nini eh? Ni watu wengi zaidi.
Ndio.
Sasa kuikuta sawa jamaa. Yaani mimi nitembelee mpango wao? Hamna.
Ndio.
Nazibu. Ile mkwazibu ndio inaleta so matusi nyingi, washatusi vitu vingi sana. Sijawajibu hata chochote. So, mimi ni mtu wa hekima, ninajielewa na najua nafasi yangu mimi.
Siwezi nikabishana na kenge tu moja nianze tu bishana na mimi nianze kumtandao na mimi naanza bishana. Tokea zile posti zianze hadi zirudi. Usha na mimi najibizana na mtu.
Hatujaona posti yako bado.
Bado. Sio kwa ujinga, kwa sababu mimi ni mbunifu na najua kitu ambacho ninachokifanya katika industry ya music ya hapa nyumbani.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Mshafikia huko kwenye vyombo vya dola, mshinda shtakana kwenye polisi. Okay. Tuzungumza basi situation ya mziki. Kama basi mnaendelea kwa hayo yote, mnaanza kupelekana huko sijui wapi, mnadhani wadogo zenu ambao wanakuja kwa nyuma, ambao mnataka nyinyi kama ma legend muwafunze mziki, nyinyi mnaanza pelekana kwenye mambo ya polisi, mnadhani mziki wa Uvira tunaupeleka wapi?
Ni gavana ndo akaamua kwenda polisi.
Lakini tunazungumzia moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye industry ya mziki Uvira.
Yule ndio unapaswa moji hiyo swala, hapana mimi. Mimi sihusiki.
Wewe umesema kwamba umempa adhabu Mr.
Mimi sihusiki.
Governor. Umesema umempa adhabu.
Basi mimi nimemshtaki.
Si vile?
Ni adhabu ya kazi ambayo nime nani?
Lakini kumbuka umesema kwamba, lakini umesema kwamba na wewe ndio unajiandaa uingie polisi.
Nimeformat yeye. Mimi sio polisi.
Unajiandaa kwenda na sio hata polisi. Unasema utampeleka sehemu mbaya.
Sio mbaya.
Aha.
Ni sehemu nzuri kama kisa alivyonibeba pale nani kwenye kituo cha la polisi, ni sehemu nzuri.
Sehemu nzuri.
Na kwa tutana hata ni sehemu nzuri tu.
Ah, jamani. Polisi. Polisi sehemu nzuri.
Sehemu nzuri.
Ukumbuke umesema kwamba pesa ndio zitatumika.
Yep.
Maana yako ya kusema pesa zitatumika, maana yake ni nini?
Yule ni bosi, mimi sina kitu. So kwa kisi mimi sina kitu, mimi ndaingia mara moja kwenye parke, tunamaliziana pale.
Ndio? Okay.
Uwezo wa la polisi mimi sina.
Sawa.
Nina uwezo ya parke kama vile government.
Sawa. Okay. Sawa. Baada ya washa kuchafulia jina lako, washasema Alikas iko hivi iko vile.
Yep.
Na mashabiki zako wanakujua, na huenda kulikuwa baadhi ya watu ambao walikuwa nakukubali kwenye mziki wako wakiwa labda ni mashabiki zake au na watu wote wa mjini Uvira. Na walisemaga siku zote mwanzaji sio kwamba ndio anafuatiliwa, anaimaliza ndio anafuatiwa. Unaona, okay, wewe unaingia mpaka moja kwa moja kwenye polisi. Watu wanajua kwamba hey, bwana Alikas amemshtaki nani King Knife. Mimi kitu ambacho nataka nijue baada ya taharuki zote kupita King, okay,
King Knife ndio ameshtaki gouverneur. Mimi sijashtaki mtu.
baada ya government kwenda kushtakiwa kwenye makao makuu, si ndio?
Yep.
Na wewe unachukua ile hasira kama babu unatandika bakora. Hawa wadogo ambao wamebaki, wewe kama baba, wadogo wao wadogo wataenda wapi?
Wadogo wananielewa sana na wanajua mimi sio mtu wa kelele, viherehere, mtu sijui ya nini. Mimi ni mtu poa, peace kabisa.
Ndio.
Unaona Kwanza wako nashtuka saa hizi. Na ambao kwa bado hawajajua hizo issue watashtuka tena.
Ndio.
Unaona, kwa sababu unajua mbona brother ni mtu poa tu, nini simple. Sasa leo inakuwaje natokea hivi?
Ndio.
Ina maana nachoka.
Ndio.
Ndani mwangu nafsi inaungua. Ushaona?
Mzazi achoki ujue.
Unaona? Mzazi anachoka. Mzazi anachoka, anafukuza hata mtoto kwenye upango, toka nenda wewe, sikutaji tena hapa. Si ni kawaida?
Mara anaenda kumtafuta tena.
Kwa sababu tuko binadamu.
Mara anaenda kumtafuta tena.
Na namwacha tu dunia ikufunze kabisa na maneno matusi. Hata utakuja unaona baba, usijue achia hiyo kitu. Ndio mimi nimeshachoka na matendo ya yule kijana ama matendo ya binti wangu.
Okay.
Aende dunia kafe nini? Na ndio maana mimi nasema hivi, aende huyu kijana aende, dunia itamfunza.
Ikamfunza.
Kama mimi ni mbaya, kama mimi ni mbaya itajulikana. Kama mimi ni mzuri itajulikana. Maana tout se paye ici bon.
Okay.
Kifaransa hicho mwamba.
Ndio.
Yep, ndio hivi.
Naam, naam governor. Hivi hii taharuki ya wewe na King Knife ingekuwa ni movie ungeipatia jina gani? Ungeipatia title gani?
Ingekuwa ni movie. Title ya hii Wema Hauozi.
Wema hauozi.
Hauozi.
Okay. Safi sana. Kama wema hauozi, huo wema nani kautendea? Nani kautenda?
Nani akautenda wema? Mimi mwamba nilitoa kauli wema hauozi.
Sawa, wema hauozi. Title yako inaendana na nini katika hii fujo ambayo mnaendana na nyinyi na King Knife ambayo inaweka taharuki sasa hivi hapa mjini Uvira? Unadhani wema hauozi kutokana na nini?
Hiyo wema ishaongelea vitu vingi. Na wewe uko mbunifu, unajua wakati mtu anasema wema, matendo mema, maana ni mtu ambaye ashawahi kutendea watu kadhaa ama akamtendea mtu kadhaa.
Ndio.
Sasa ule mtu kadhaa ama wale watu kadhaa hawako wa reconnaissant ma vile vitu ambavyo ushawafanyizia.
Ndio.
Sasa kwa kusema kuwa ujipatie nafasi na hekima, unasemaga tu kwa Mungu, basi Mungu inatosha my God. Kwa hiyo Wema uozi.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Naam, basi hata tuende tumalize moja kwa moja interview yetu. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona, tunataka tusawazishe haya mambo.
Naam.
Ushaona? Tunataka tu, kwa sababu kizazi kinachokuja nyuma, tunataka tupate Alikas mwingine ambaye baada yako kuja Alikas mwingine. Tunataka tupate King Knife mwingine ambaye baada ya King Knife tunamzoea kuja King Knife mwingine.
Yeah.
Sasa kwa kufanikisha kupata kina King Knife wengine na kina Alikas wengine, lazima tufanye nini?
Kitu ya kutumia pale?
Ndio.
No comment.
Tufanye nini?
No comment, sina cha comment pale.
Tunataka tujue. Ukisema no comment ni sasa unanificha na unaficha mashabiki zako.
Comment. No comments.
Tunataka tupate wa gavana wengine baada yako wewe. Wewe baada ya kustaafu au baada ya kusema bana mdogo wangu nishatengeneza walikasi wengi, acha basi mimi kwanza nipumzike nianze kula matunda ya watoto ambao nilifunza.
Watakuja tu. Watakuja kutokana na jinsi mimi nitakavyowalea.
Ndio nataka tujue sasa, unadhani yote hayo yatatokea vipi aliyakuwa kuna taharuki kama nyinyi wa ma legend na wababa mnaendelea kuleta?
Nishajibu baba, nimeshajibu huko. Ina depend kutokana na jinsi mimi nitakavyowalea wale wa vijana wetu na jinsi wanavyonijua.
Okay.
Sishakwambia. Wanajua kwanza gavana sio mtu wa porokoshani. Ubraza ni mtu poa.
Ndio.
Kwanza kwao 100% wasapoti hii kesi. Hawasapoti hii kesi kabisa, wanasema kuwa yule kijana ni mkosefu wa adabu, anakosea braza.
Ndio. Ndio.
Ushaona? Sasa sioni kama kuna elimu pale ya kusema itaanza waharibisha, wachukulie easy tu kawaida, waseme hawa huyu braza atoke kule. Sijaona pale.
Okay. Naam. Basi hata tuangalie nini kitu kitakachotokea. Lakini cha mwisho zaidi ni kutaka kujua baada
Na sina bifu na mtu.
hauna bifu na mtu.
Siwezi fanya bifu na kenge mimi. Sina bifu na mtu.
Yanakuwa hayo tena ya kumita mwenzio.
Sina bifu na mtu. Mimi niko ready tu, niko simple kabisa. Yaani ile jambo ti kuna bifu kuna nini? Mimi sina bifu.
Okay. Akija sasa hivi bwana muyatengeneze vipi kwa upande wako?
Akija sasa hivi tuyatengeneze.
Muyatengeneze mwe.
Mimi nimehurumia kabla. Kabla ya matengenezo nishasamehe. Samehe waliokosea. Haujasoma Biblia?
Kwa yale masuala ya kwenda polisi ndo kabisa hayapo tena.
Swala kwenda polisi.
Ndio.
Swala kwenda polisi itadepend kutokana na gisi yeye mwenyewe anataka. Yaani mimi niko ndani na uwepo wake.
Ndio.
Yeye akihitaji hivi, na mimi nakwenda hivi. Akitaka hivi nakwenda hivi.
Lakini unasema umeshasamea.
Ila nimesamehe tokea kitambo. Kabla ya yote nimeshasamehe.
Ndio.
Sababu mtu anakuwa anatia bras de fer na yule umeona uko iko capable wa kudefendre hata kesho mafavere moja hivi.
Okay.
Hapana kufanya bras de fer na mtu mwenye haiko hata capable ya kudefendre hata kitu moja hivi, hapana, no. No. Sijui kama unanielewa pale.
Okay. Mimi nakupata.
Ushaona?
Okay. Kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba hayo mambo jamani, tafadhalini yafike mwisho, kwa sababu ninyi watoto wa sehemu moja, watoto wa baba mmoja. Umeona? Na mko mnafanya kazi ya music ni sehemu moja. Wakati mwingine hiyo kuwa na purukushana ya huku na kule, mnapelekana polisi, inakuwa haileti picha nzuri. Tunataka kesho yake tuone huko kwenye video na King Knife mnafanya vizuri, anachana na anaondoka na nani na R&B zako pale, ni kitu ambacho kinaleta ufahari kidogo katika music ya Uvira. Ila
Achanaki yule. Achanaki yule. Yule achanaki.
Mimi nakuzungumza wewe. Umeona? Mimi nachozungumza, ila cha mwisho zaidi ni kutaka kujua, ulisema kwamba ulikuja na material mpya.
Yeah.
Vipi material utaiachia lini na watu wategemee lini? Na vipi zile purukushani za media hapa na pale tuliokuwa tunakuzoea utazianza lini? Au utamaliza kwanza hii tatizo au utakuwa unafanya huko kwenye hili tatizo na huku unaendelea kupiga hatua yako?
Mimi niko nasubiria nimalize hizi hadithi za kitoto. So ni hadithi tu hizi. Yeah, nazifikisha mwisho pa basi.
Okay.
Naanza tour media na nafika na chama material. Tunaanza yani mtanizoea kama jinsi mnavyonijua.
Safi sana. Basi ongea neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuwa wanakufuatilia kwa media.
Neno langu moja ni kusema kuwa mashabiki wangu wanihurumie kwanza.
Ndio.
Huenda wanaweza kujua nimekosea hapa kwa sababu mimi ni mwanadamu. Siwezi nikajisifu ama kujisema kwa mimi ndio ajabu kulikoni mwingine, lakini mimi najielewa.
Ndio.
Nafasi yangu ni ile ile.
Ndio.
Na katika hii purukushani yote Hii misukosuko yote ambayo napitia saa hizi, basi muelewe tu, mjue kuwa panapokuwa nyota ama nyota ikianza ng'aa hivi, basi shetani hakosi nafasi kwa kufanya nini?
Ndio.
Kwa kujiinua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, mnitumenie tu, ni yule yule kijana wenu mpendelevu, mpendwa, msikivu wa watu. So ingawaje matusi manini yote ambayo umetangaza wakasema wakafanya na watu bandu, sisi tuko tu pale pale.
Okay.
Msimamo ni ile ile tu. Na katika ile msimamo wetu basi tuwe wepesi wa kuwa wabunifu shabiki zangu, tuwe wepesi wa kunifuatilia shabiki zangu, tuwe wepesi wa kushare kazi zangu washabiki zangu, tuwe wepesi kila kitu tu. Kwa hiyo mimi mengine zaidi sana ndafuata Huru Media na vingine na vingine, mtajua kipi ambacho nachokifanya. Hatua ya kwanza ndo hii, hafu na wamisi sana.
Na mpenzi mtazamaji, yeah.
Shabiki zangu. Gavana.
Asante sana.
Ya, nawamisi sana ise.
Kama kawaida, au sio bwana?
Haya se. Yep.
Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kama unavyoendelea kusikiliza big interview ambayo tulikuwa nayo hapa, tulikuwa na mwamba ambaye anaitwa Alikas, watu wengi wanamuita Gavana. Namkubali sana huyo hapa 100% nampatia. Lakini pia bwana, kama ulivyomsikiliza aliongea mambo mengi sana kuhusiana na mambo yake ya music, lakini pia katika taharuki ambayo ilikuwa inaendelea siku hizi mbili yeye na King Knife, lakini anasema kwamba atakuja kuifikisha mwisho. Kwa kama ni watoto hapa mjini Uvira ambao wanaendelea kufanya mambo mazuri sana katika music. Lakini acha tu nikwambie, mimi naitwa Eric Nelson, hii ndio endelea kufuatilia ni MWK TV. Sitokosa kabisa kushukuru wewe ambaye ulikuwa unapoteza muda wako kuendelea kutusikiliza na kutufuatia kwa vipindi vyote. Kama kawaida, mimi nakuomba tu usikose kusubscribe na kushare na kucomment kwa washikaji zako wengine wapate kuona uondo wake Gava. Tukutane katika kipindi kingine cha Today Now.